Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Instagram page yangu ni K Mziwanda. Mwisho ina moja pale. Bana, safari ni ndefu ya maisha. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana changamoto na misukosuko ambayo amepitia duniani, lakini mwisho ya yote huaga tunayaacha na tunasonga na maisha mengine. Bana, ni mambo mengi yametokea, lakini leo nimekuja kumtembelea moja kati ya mtu ambaye kiukweli mitandao hata jiji la Dar es Salaam na Tanzania lilipata mshtuko kidogo baada ya kusikika taarifa ambazo zilishawahi kutokea huko nyuma. Leo nimekuja kumtembelea mzee wangu, Mzee Abduli, baba mlezi wa msanii nguli Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi. Zamani tulikuwa tunamjua kama baba mzazi. Mzee Abduli, yeah, baba mlezi. Mzee, shikamoo.
Ya, marahaba za kazi.
Bwana, salama mzima?
Bana, mshukuru Mungu, karibu sana.
Asante sana bwana. Kwanza pole na mihangaiko ya hapa na pale.
Bana, mshukuru Mungu, kiniambia hongera sababu kinipa pole na kwa kama nilikuwa yaani maumivu, lakini ni mahangaiko ya kutafuta riziki na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni swala la kunipa hongera, nashukuru sana kwa yote.
Mzee, ulisafiri, sijui ulikuwa umeenda wapi na ulikuwa umefuata kitu gani?
Mimi nilikuwa Tunduma na mtoto wangu anaitwa Amina, yuko kule. Mamake niliwahi kumuoa mwaka 1991. Sasa nilisikia kajifungua, ilibidi walinieleze, sasa nimeenda kumcheki. Mwenyezi Mungu kanijalia, nimerudi jana. Na nirudi na New Force, nimerejea Dar es Salaam.
Sawa, baada ya yale mengine kupita, hali yako kwa sasa inaendelea?
Amen, namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli, Mungu acha Mungu. Maisha yanaendelea, kusema tushasahau imepita. Kwa sababu kitokea kama msiba, kuna mtu unaweza ukatokea na mzazi, kiongozi mmempenda, lakini mkalia, mkasikitika. Kikubwa mkamwachia Mungu, kwa sababu naye mwenyewe unajua kwamba naye litakukuta basi. Na kitu kama
Sawa, biashara zako zinaendaje kwa sasa hivi?
hicho. Biashara namshukuru Mungu kwa sababu watu kushakuwa na mazoea, kwa hiyo naweza kukaa tu kaweka kwenye gari langu na mtu mwingine anaweza akatoka akanipigia simu, mzee vipi? Kazi zipo. Bana, naomba cha watoto tuletee au vipi? Kama hivi karibuni sikukuu na imani itakuwa tarehe 21. Pata vijiodaoda kidogo kusema kweli. Kuna sikukuu ya kuchinja tarehe 21, Mungu akituweka uhai kwenye uzima. Tunashukuru tunapata riziki ya kula hivyo hivyo, sio mbaya zaidi kuliko kukaa hivi hivi unazunguka na Mwenyezi Mungu anakuona. Sasa kusema kwamba ukae tu usubiri, basi ingekuwa mtu anatoka kwenye ibada asingetoka, angeshushiwa hapo hapo kwa sababu yuko kwenye nyumba ya Mungu. Lakini fanya ibada, toka uhangaike, Mwenyezi Mungu atakupa tu.
Sawa, Mzee Abduli, si unataka kufahamu, umezungumza kuhusiana na biashara zako jinsi ambavyo zinakwenda, ni changamoto gani ambazo unazikuta kwenye mihangaiko yako na sehemu tofauti ukiwa kama Mzee Abdul?
Na changamoto nyingi sema nyingi sana kusema kweli. Kwanza kwa kuonyeshwa vidole kwa kitendo kilichotokea nyuma, mshangao mkubwa kwa watu kutokana na yule mwenyewe alichofanya hicho, watu wengine wanasema sio cha vizuri, mtu ana uwezo tajiri kumwacha mzee wake kama hivi anahangaika. Okay, basi hata kama alizungumza na mamake kwamba sio mzee halali, walikuwepo wapi tangu mwanzo mpaka muda? Okay, basi hata hivyo tu yaache. Kwa nini wasimpe support hata akiwa mzazi mlezi? Kwa sababu mlezi naye katoa vyake vingi, takiwa athaminiwe. Sasa mimi nakuwaga nachukua tu kama naweka pamba shikioni nafanya. Kusema kweli, kama angekuwa mtu mwingine ni vigumu kuhangaika, kwa sababu kila mtu anabaki na mshangao alafu anashindwa kujiuliza na kwa heshima yake. Lakini unaona kawaida ni maisha, kwa sababu binadamu wako kuna wengine watu wakuongea tu, wakiona la mtu kusimulia tu mambo ya watu yao wanasahau. Sasa mimi nakuwa mara nyingi natia pamba shikioni naendelea na maisha kusema kweli.
Unafikiri ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye maisha? Una miaka mingi sasa na ni babu na ni baba pia.
Mimi nimejifunza kwenye maisha hata watu wengine jinsi ilivyo. Mimi nimeona hamna kitu kibaya ukiwa mtu hali ya chini afu baadaye ukiwa na kipato afu ukija ukipata kipato kikikulewesha unakuwa unajisahau kwa mengi zaidi. Kwa sababu watu tuliotoka nao mbali afu baadaye wanakuja, kwa sababu muda wote sijui walikuwepo wapi. Wanakuja kukueleza kitu ambacho cha kukuvunja nguvu hata ushindwe kufanya lako la binafsi. Kwa sababu kusema kweli Ilinipoteza sana, alafu nilishindwa hata kufanya shughuli zangu zaidi ya hata miezi miwili nilikaa. Lakini watu kutokana wakanipa support, ndio maisha yalivyo nini, achana nayo. So kweli nimejifunza kwa mengi. Mtu kama akipata mali hata ndugu yako anaweza akakuua.
Ya, umejifunza kwamba kwenye swala zima la mtu kutoka kwenye hali ya chini kuja kupata kipato anaweza katokea hata kujisahau kwenye maisha, kusahau yale maisha ambayo amepitia ama kuwasahau watu ambao walipita nao mwanzo kwenye shida.
Hiyo ni kweli, kwa sababu mtu ukiwa na hali ngumu ya kimaisha, kama umekuwa yani tofauti, kama roho yako dhaifu, unashindwa kuelewa kama Mungu yupo. Tunaona watu wanawachinja watoto ili wapate damu, tunaona watu wanatembea na mama zao, tunaona watu yani wanaweka misukule. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akafanya kitu fulani afu akaja akapata, mmehangaika pamoja afu akaja akapata, anaweza akakuchinjia tu. Kutokana na kipato. Unajua kipato kizuri sana. Na mtu kama hujawahi kupata unaweza kusema mimi siwezi nikakugeuka bwana, tutafanya biashara pamoja, tutakuwa pamoja. Lakini ukipata unaweza ukamgeuka mwenzio. Unaweza kama mfano mtu umefanya naye kutoka naye mbali mwenzio kimaisha, mkaja mkagombana, lakini baadaye kumwachia hata kitu kidogo tu unashindwa yani, kutokana unakuwa na tamaa, afu tatizo unajisahau kama nitakufa hivi vitu nitaviacha au vipi. Tatizo ndio yani nimejifunza mengi kusema kweli, wamenipa kitu cha kuelewa kama dunia iko vipi.
Sawa, ulikuwa na mtu ambaye anakusapoti, yule mwanao wa nje vipi sasa hivi anakusapoti?
Zubeda kwa sasa hivi kusema kweli ametokewa na mambo yake mengi kutoka kwa UK kutokana na ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona umemfanyisha iko tofauti mwenyewe vile, alibidi alipata matatizo, aliumwa kidogo. Baada ya kuumwa ikabidi mimi nimwache kwanza nisimletee disturbance. Nikamwambia tu kama kuna uwezekano endelea kwanza kuangalia afya. Kisita hapo tutaendelea kuwasiliana. Kusema kweli kuna muda kidogo hatujawasiliana kutokana na afya yake jinsi ilivyo, na usipende kumpa stress mtu bado akiwa naye mwenyewe anajiangalia kimaisha. Kusema kweli kanisaidia, namshukuru na sitosahau mpaka kusema kweli nitaingia kaburini. Ni mama, ni mtoto alojitolea, sijawahi kupata bahati hiyo tangu nizaliwe mpaka makamani aliofikia. Mtu tu kukupa support ya kawaida ni tabu sana, kwa sababu sio wenyewe kama sio Swahili, mtu tu akikupa tu 10,000 hapo atakuwa hadisia. Piga tena simu atakwambia baba kasha. Lakini yeye alinifanyia ungwana, yani alikuwa kweli ni mtu wake wa karibu, ni kama ni mzazi wake, na mimi nilimpokea kama mwanangu. Tuliishi vizuri, kwa hiyo nimemwacha, muda utapokuwa fresh tutaendelea kuwasiliana vizuri zaidi.
Vipi kwa upande wa mtoto wako sasa wa kike, mwana Hawa?
Mwanao Abdu kusema kweli amebaki baba mama ananipa support uwezo wake, anajikuna anapofikia. Au watu sasa wanasema mbuzi kula kwa urefu wake akamba yake. Anajitahidi kwa sababu mwenyewe ana familia, bado ana mambo mengi, bado mdogo, anajivuta, anataka afikie mpaka alipofikia wenzie. Kilichokuwa kidogo kwake imekuwa kikubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aishi na familia yake, akae na mumewe, apate cha kupata, akipata zaidi atanipa, atanikumbuka. Kusema kweli sio mgumu. Kusema mambo tu yanakuwa yakimzidi ndio hivyo, lakini ananisaidia sana.
Queen kwa siku anaweza kupigia simu mara ngapi?
Mara nyingi afu ni mtu wangu wa utani, nikipiga naye huwezi ukaamini. Story nini tunacheka. Ni mtu wangu wa karibu sana kusema kweli sana.
Ni mmoja kati ya mtoto ambaye anakufariji sana.
Mia kwa mia, ni mia kwa mia najisikia vizuri sana.
Sawa, Queen Darleen aliolewa na mwanaume ambaye alikuwa na mke mwingine. Kwa upande wako ukiwa kama baba na Queen Darleen anaonekana kama ni mke mdogo, unalizungumziaje hili mwanao kuolewa na mwanaume ambaye tayari alishaoa huko nyuma ama alishakuwa na mwanamke?
Unajua kwanza sisi kwa dini yetu haina matatizo. Labda kwa muoaji inawezekana itakuwa matatizo kwake, kwa yule ambaye atakayemwacha awe kwa mke wa pili. Je, kampa neno gani mpaka kulikubali yule mke wa kwanza? Sio mke wa pili. Kwanza yeye kuna watu wanatafuta kupata mke wa pili mpaka watatu wanakosa bahati kama hiyo. Kwa hiyo mimi kusema kweli kitu ni cha kawaida kwa sababu dini inaruhusu. Na yule bwana alikuwa una uwezekano wa kuoa hata wanawake watatu, wanne, yeye mwenyewe jinsi alivyo na uwezo wake unavyo nani, kwa sababu kuna Waislamu wengine wapo uwezo wa kuoa wake wawili watatu wanao, lakini anashindwa. Kutokana na wanakomentiwa na wanawake zao wa kwanza, anawaambia kwamba ukioa tu mimi kitu nitachokufanyia wewe. Ndio utakuta mwingine anao asili bila mume wake kuelewa swala hilo hapo. Mimi kusema kweli nililetewa barua.
Uliletewa barua?
Ya, mimi nililetewa barua, nilikuwa nimelala siku hiyo. Kumbukumbu kidogo ile siku sijui kwa Jumaa ngapi.
Barua usiku, barua usiku, nikaongea naye, nikamwambia baba, hiyo neema bwana. Ya, siwezi akaniambia nyinyi mmeelewana vizuri, mmeelewana basi haina haja ya kuweka usiku, kwa sababu kitu cha kuoa au kuolewa na mtu akifa anatakiwa azikwe. Basi ingawa tukifanya haraka sio wakatokea wanafiki hapa wakakileta ukingo ikawa kigumu tena hiki kitu. Kwa hiyo mimi nikaambia kesho asubuhi waje, tukakaja nikawapa jibu. Basi kesho yake kaja mimi nikawapa jibu, alikuja muda kama usiku nikawapa jibu, wakasema sasa mzee, kitu kama ushatujibu sisi tuko tayari. Tunakuomba tu hapa tufanye hili swala kwa haraka zaidi isije ikatokea kipingamizi kwa watu wengine tena. Basi kaja mimi nikafanya kwa sababu itabidi kwanza tuoe mzee, afu masuala ya shughuli itakuwa muda mwingine. Nikafanya kama wanavyohitaji, nikaenda kwao, wakaja wakanichukua hapa. Nikaenda nikawaozesha, nikamaliza. Basi mimi nikarudi, ndio kaja siku nyingine ilipangwa kwenye shughuli, mimi nikaenda tukamaliza. Kusema kweli muda sio mrefu ndio Mwenyezi Mungu akamletea riziki kupata mtoto wa kike.
Na mtoto mjukuu wako unamuonaga?
Namuonaga, naenda sana sana, naenda.
Unaenda kwa Queen?
Naenda. Kwa kweli kusema kweli niko free sana muda wote wakati wote. Mtu wangu wa karibu sana kusema